Kujitolea kwa mzee Zablon Mukira kulikuwa ni kwa aina yake. Ni mfuasi wa chama cha Jubilee damu na kumthamini Rais Uhuru Kenyatta kwa hali na mali. Akiwa na umri wa miaka 78, mzee Mukiri hana ukwasi wa mali, lakini ni mkwasi mno wa maarifa.
Pisa mimi iko na roho ya kwenda kuhubiri watu, halafu ni wakati siku ile kura inakuja, sisi naingia kupiga.
Si hayo tu, akiwa ni mkazi wa kijiji cha Gakuthari, kaunti ya Meru, ni mmiliki wa ng'ombe mmoja dume, kondoo watatu na kipande cha ardhi chenye mraba wa ekari 2.5. Vyote hivi akiwa tayari kumkabidhi Rais Uhuru Kenyatta.
Mimi nataka kuuza kondoo mbili pamoja na ng'ombe na shamba. Kama hiyo pesa hapana tosha, mimi nitauza hata shamba.
Ni kutokana na matamshi yake yaliyochapishwa kwenye gazeti, akapokea mgeni kutoka kwa afisi ya kamishna wa kaunti ya Meru na kuambiwa kuwa rais alitaka kumuona.
Naenda ile kuongea na ile rais, mimi tunasalimiana, mimi nasikia kama mvua inanyesha kwa mimi kwa kichwa. Mimi nafurahi sana wakati si naongea, anasema mimi hapana uza ng'ombe hata kondoo na pamoja na shamba, ataona ile maneno atafanya.
Zablon akiweka bayana thamani ya Rais Uhuru Kenyatta.
Nitafurahi siku ile yeye ataingia hapa Meru. Wakati si naongea nayo, mimi namwambia kama anaingia hapa Meru, mimi nitachinja ile ng'ombe mimi nataka kuusha. Wengine wanasema mimi napewa pesa ni Uhuru kwa sababu ya nasema mimi nakuja na pesa, lakini mimi hapana hata pewa pesa.
Ila sio Zablon tu aliye tayari kujikalfisha ili mgombea anayemthamini kwa dhati asipokonywe kilicho chake.
Anyang'anye Jaguar. Asipopatia Jaguar certificate.
Machozi ya Kevin Omondi yalimfanya kutamba katika mitandao. Kevin hufahamika zaidi kama Kawaya, amefanya kazi ya uhandisi wa magari akiwa anampenda sana Jaguar anayewania kiti cha ubunge cha Starehe au Charles Njagua Kanyi.
Badilisha. 2008 aliniletea gari fulani, alituma driver wake niweke fog light lamps. Nikatengeneza gari, driver akarudi naye. Hapo ndio pale tulijuana naye.
Safari yao ikianza miaka hiyo na kumfanya Kevin kuwa na imani tosha kwa Jaguar. Ilipofika siku ya kura ya mchujo hivi majuzi, alifanya hima ili kumsaidia Jaguar kuinyakua tiketi ya Jubilee ya kiti cha ubunge cha Starehe.
Niliamsha watu na hiyo krende yangu, nikamwambia watu amkeni bwana, twende tupigie Jaguar bwana. Wakati wa mabadiliko imefika.
Kura zikahesabiwa katika wodi kadhaa na pale matokeo yakatangazwa kuwa Maina Kamanda ambaye alikuwa mpinzani mkuu wa Jaguar alishinda, ghasia zikaibuka miongoni mwa vijana wa pande zote mbili.
Anyang'anye Jaguar.
Akaniambia, mimi naye nilijam yangu yote. Akaniambia, Kawaya, let us follow the protocol. Tuendeni Jubilee House.
Kukita kambi kwao katika jumba la Jubilee kutafuta haki kukaishia kumfanya Kevin kufungua roho yake.
Niliongea mpaka na Tuju. Unajua Tuju ni Mjaluo mwenzangu. Nimuuliza Tuju, ang'o momiyo umayo Jaguar certificate? Akaniambia no, Kawaya, kitu kama hiyo haijafanyika.
Kevin anasema kuwa anampenda Jaguar akiwa anaamini mabadiliko katika eneo bunge la Starehe kupitia chama cha Jubilee yataletwa tu na Jaguar.
Mambo na wife kuteta, ananiambia Kawaya, mbona umeweka picha za Jaguar hapa? Mbona hapa hii nyumba? Namwambia picha kuna shida kwa nyumba. Mimi ni supporter.
Akiwa amepiga vita maswala kama vile ya ukabila, watu wakimbandika jina la Kawaya wa Jaguar.
Kila pali nikienda, we tupatie do ya Jaguar. Kawaya, tupatie kitu ya Jaguar. Jaguar alifanya, alikulipa ulie. Nikamuuliza, nikupatie pesa sasa hivi unililie nione machozi yako venye nakaa juu ya pesa yangu. Mimi hakuna pesa Jaguar amenipatia hata bob.
Iwe kuuza shamba au hata kumwaga kilio, mashabiki hao wako tayari kujinyima wao ili wagombea wao wa viti mbalimbali waweze kunufaika. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.